Baada ya Salim na Jamila kuamua kuanza safari ya upendo wao, waliamua kuwa wazi kwa familia yao. Walijua kuwa maamuzi yao yangekumbana na changamoto, lakini waliona ni bora kuwa wakweli kuliko kuishi kwa siri. Siku moja, baada ya chakula cha jioni, Salim alimwomba mama yake mdogo, Bi Salama, na wazee wengine wa familia kukaa pamoja kwa mazungumzo. Jamila, aliyekuwa akitetemeka kwa wasiwasi, alikaa kimya pembeni, huku Salim akijaribu kujikusanya. Mama na wazee wa familia, Salim alianza, leo tumeamua kusema jambo muhimu. Ni kuhusu mimi na Jamila. Tumekuwa karibu maisha yetu yote na katika ukaribu huo, tumejua tunapendana zaidi ya ndugu wa damu. Bi Salama aliinamisha kichwa kwa mshangao. Salim, unajua mnachosema ni kinyume na maadili ya mila zetu. Jamila ni binamu yako na uhusiano wenu haupaswi kuvuka mipaka ya familia. Jamila alihisi machozi yakianza kumtiririka lakini alijikaza. Mama, tunajua hili haliko rahisi. Lakini mapenzi haya si kitu tulichochagua. Tumepigana na hisia hizi kwa muda mrefu, lakini hatuwezi kuendelea kuishi kwa kujidanganya. Mazungumzo hayo yaligeuka kuwa mabishano makali. Wazee wa familia wengine walikubaliana na Bi Salama, wakisema kuwa mapenzi yao yalikuwa ya kuvunja heshima ya familia. Lakini bibi wa Jamila, ambaye alikuwa mzee mwenye busara, alisimama na kusema, mapenzi ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ikiwa Salim na Jamila wameamua kwa dhati, basi tusiwapinge. Tuwashauri na kuwaongoza kwa hekima. Maneno ya bibi huyo yaliweka utulivu ndani ya chumba. Baada ya majadiliano marefu, wazee wa familia walikubali sharti moja, kwamba Salim na Jamila wapate baraka ya imamu wa kijiji, ambaye angeamua kama mapenzi yao yalikuwa ya halali kwa mujibu wa dini na mila. Siku iliyofuata, Salim na Jamila walikwenda kwa imamu wakiwa na wasiwasi. Walieleza hali yao na jinsi walivyohisi juu ya mapenzi yao. Imamu aliwasikiliza kwa makini na kuwaambia, upendo wenu haujawa dhambi, kwa kuwa hamkuwahi kufikiri vibaya. Hata hivyo, dini inaruhusu ndoa za binamu wa karibu ikiwa familia inakubaliana, lakini ni muhimu msijenge uhusiano wenu juu ya maumivu ya familia yenu. Maneno hayo yaliwatia matumaini. Wakati waliporudi nyumbani, walifanya kazi ya kushirikisha familia zaidi, wakiomba baraka na kueleza kwa nini mapenzi yao yalikuwa halali. Hatimaye, baada ya miezi kadhaa ya mazungumzo na ushauri, familia iliwakubali, ingawa bado walihitaji muda wa kuzoea. Harusi ya Salim na Jamila ilifanyika kwa heshima kubwa, ikijumuisha mila za kitamaduni na dua nyingi kutoka kwa wazazi na wazee wa familia. Watu wa kijiji walihudhuria kwa wingi, wengine wakishangaa, wengine wakikubali kwamba kweli upendo unaweza kushinda mipaka yoyote. Baada ya ndoa, maisha ya Salim na Jamila yalijaa furaha. Walihamia kijiji cha jirani kuanza maisha mapya, wakijitahidi kujenga familia yenye mshikamano. Penzi lao liligeuka kuwa mfano wa ujasiri na uvumilivu, likiwaonyesha wengi kwamba upendo wa kweli haujali vizuizi vya kijamii au mila, mradi upendo huo unalindwa kwa heshima na maadili.